Kwa hiyo maendeleo yote yakifanyika kama hakuna utafiti yatakuwa ni maendeleo ya kubahatisha, na matokeo yatakayopatikana yatakuwa matokeo ya kubahatisha, na kama yatakuwa ya kubahatisha kutakuwa na kukosea kosea kwingi, na matokeo yake rasilimali nyingi zaidi utazitumia ili uweze kupata jibu sahihi. Kitu ambacho ungefanya utafiti mwanzoni basi usingeweza kukosea hivyo. Na ndio maana sasa wanasayansi wanakutana hapa kwa ajili ya kujadili tafiti mbalimbali kwenye masuala ya afya. Mfano chanjo, mambo gani yafanyike kwenye magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa, magonjwa yasiyotiliwa mkazo, wameyataja humo kwenye panel zao, na kutakuwa na watoa mada mbalimbali ambao watatoa mada juu ya maeneo hayo ambayo tumeyataja. Serikali yetu chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imewekeza vya kutosha kwenye utafiti kwenye sekta ya afya ili tuweze kuwa na ugunduzi wetu wenyewe wa ndani, na pamoja na kwamba tutawahitaji watu kutoka nje, lakini na sisi wenyewe tuwe na uwezo wa kufanya ugunduzi wa ndani. Tumeshaanza, mtaona kuwa ziko hata dawa zenyewe, chanjo zenyewe, ni lazima tuwe na utafiti ambao utatusaidia, pengine zizalishwe hapa ndani kwa manufaa ya Watanzania na kutupunguzia gharama na kutufanya tuendelee kama taifa ambalo linakuwa kwa kasi. Kwa kweli ni hayo, na tunawapongeza waandishi wa habari vile vile kwa kuja. Naomba na ninyi muungane na NIMR katika siku hizi tatu atakazokuwa hapa kuona ni mambo gani ambayo yamefanyiwa utafiti, mambo gani mapya yanatokea kwenye uwanda wa sekta ya afya, ili tujue sekta ya afya inakwenda namna gani. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.